Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulihi salawatullahi wasalamuhu alayhi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'du, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: man yurid Allahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Mtume sallallahu alayhi wasallam يخبر في هذا الحديث أن من أراد به الله خيرا عظيما ونفعا كثيرا يفقهه في الدين. Anatoa maelezo Mtume sallallahu alayhi wasallam na bishara katika hadithi hii kwamba yoyote yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atakayemtakia kheri iliyo kubwa na atakayemtakia manfaa makubwa, basi Allah subhanahu wa ta'ala humfahamisha katika dini yake. Yamnahuhu alilma ash-shar'i, Allah subhanahu wa ta'ala humpa mja huyu ambaye amemtakia kheri ufahamu katika dini yake, ufahamu ambao haulingani na kitu chochote. Liannahu mirathu al-anbiya, kwa sababu tutakiwa tufahamu kwamba elimu ya kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, elimu ya sheria, ni mirathi ambayo imeachwa na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahum lam yuwarithu ghayrahu, kwa sababu wao hawakuacha kitu cha kurithiwa isipokuwa elimu. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, yule ambaye atakayeipata mirathi hii basi atakuwa amepata kitu kikubwa sana katika maisha yake. Fanabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza kwamba yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atakayemtakia khairan, khairi. Wa khairan ni neno ambalo limekuja katika sigha ya nakira li tashmala alqalil walkathir, hukusanya neno hili kwamba sawasawa Allah subhanahu wa ta'ala akupe elimu kiasi au Allah subhanahu wa ta'ala akufungulie sehemu kubwa katika ilmu ya sheria. Fa an-nabii sallallahu alayhi wasallam ameeleza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakapomtakia mja wake kheri, basi humfahamisha sehemu katika dini yake. Na alfiqhu biahkami lislami min aujabi alwajibat, tufahamu kwamba kufahamu hukmu za Uislamu ni miongoni mwa mambo ya wajibu yaliyo makubwa, na khasatan ma kana yataallaqu minhu bifaraidhi alibadat. Mtu unapokuwa unajifunza mambo ambayo yanafungamana na ibada za faradhi kasalati wazakati wa baqi arkani lislam, kama mtu unapoamua kujifunza ibada ya sala pamoja na zaka na nguzo nyingine au faradhi nyingine katika faradhi za Uislamu. Wa asiyamu faridhatun min faraidhi dinina alhanif, na funga ni faradhi miongoni mwa faradhi za dini yetu. Sharaahu Allahu subhanahu wa ta'ala lihadhihi al-umma, Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya kuwa ni sheria na ni wajibu kwa umma huu. Kama sharaahu liman sabaqaha min al-umam, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyoifanya saum, funga, kuwa ni sheria ya wajibu katika nyumati zilizotangulia. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mliomwamini Allahu subhanahu wa ta'ala, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale ambao waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, lengo ili mpate kuwa ni wacha Mungu.
Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha katika aya hii kwamba funga ni faradhi katika faradhi za dini ya Uislamu na ni wajibu katika mambo ya wajibu katika dini hii ya Uislamu. Wa qabla shuru'i fil kalami ala ahkami siyam, kabla ya kueleza hukumu ambazo zinahusiana na masala mbalimbali ya funga, basi tutaeleza maana na makusudio ya funga ni nini. Asiyamu, tukifafanua funga kisheria, funga ni ataabudu lillahi taala bilimsaki anil akli washurbi wasairi almufattirati min tului alfajri ila ghurubi shamsi. Funga maana yake ni kujizuia, ni kujizuia. Bali katika lugha ya Kiarabu funga ni kujizuia kufanya kitu. Taqulu sama anil kalami, Waarabu wanasema sama anil kalami, amejizuia kutokana na kuzungumza. Yule ambaye aliyeamua kukaa kimya anapewa itlaq kwamba amefunga, maanake amejizuia. Idha mtanaa anhu walam yukallim ahada, atakapojizuia na mazungumzo ikawa amenyamaza kimya na wala hamzungumzishi yoyote. Waarabu mtu wa namna hii wanasema sama anil kalami, amejizuia na mazungumzo. Hii ndiyo taarifu ya saumu kilugha. Wa minhu qawluhu ta'ala ala lisani Maryam alayha salam. Allah subhanahu wa ta'ala pia amelieleza hili pindi Maryam alipokuwa anazungumza, inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya, mimi leo nimechukua nadhiri, nimenuia kwamba sitozungumza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala Arrahman, falan ukallima alyawma insiya, leo sitozungumza chochote, manake leo sitomzungumzisha yoyote. Kwa hiyo haya ndiyo makusudio ya saumu kilugha. Amma shar'a huwa at-ta'abbudu lillahi subhanahu wa ta'ala, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bil imsaki, kwa kujizuia, anil akli washurbi, kutokana na kula pamoja na kunywa, wasairi almufattirati, na yale mambo yote ambayo yanafunguza, min tului alfajri sadiq ila ghurubi shamsi biniyatin makhsusa, tokea kuchomoza kwa alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Walfajru sadiq, na makusudio ya alfajiri ya kweli ni ile alfajiri ambayo ni haramu ndani yake kula au kunywa na kuyafanya yale ambayo yanayofunguza. Kwa hiyo hii ndio alfajiri ya kweli, ni ule muda wa alfajiri ambayo tayari watu wanaruhusiwa kutekeleza ibada yao ya sala ya alfajiri. Hadha huwa almuradu bilfajri as-sadiq, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua, biniyatin makhsusa, kwa nia maalumu ya funga. Kwa hiyo hii ndiyo taarifi ya funga, ndiyo makusudio ya funga. Wa qad sattara as-sahabatu al-ajilla wattabi'una al-kiram namudhaja ra'i'a fi al-istifadati min madrasati as-sawm. Masahaba ridwanullahi alayhim pamoja na matabi'un wametuwekea sisi mfano mzuri sana sana katika faida ambayo inayopatikana kutokana na madrasa ya funga. Yaqulu Abu al-Mutawakkil rahimahullahu ta'ala, kana Abu Huraira wa ashabuhu idha samu jalasu fil masjid. Miongoni mwa mambo ambayo yanaelezwa, alikuwa Abu Huraira radhiyallahu anhu pamoja na masahaba wengine wanapokuwa wamefunga hukaa ndani ya msikiti. Manake hii inaonyesha kwamba wao hujishughulisha zaidi na yale mambo ambayo yanataallaq, yanafungamana na Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa aidan yaqulu Umar, laysa as-siyamu min at-ta'ami wash-sharab wahdahu Funga si kujizuia kula na kunywa peke yake, walakinahu min alkadhibi walbatili wallaghwi walhalif, lakini funga ni kujizuia kutokana na kusema uongo pamoja na kufanya mambo ambayo hayafai, batil, wallaghwi, na kufanya mambo mbalimbali ya upuuzi, pamoja na kukithirisha kuapa, kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayamridhishi. Ndugu yangu katika imani, inna siyam laysa min at-ta'ami wash-sharab, kufunga si kujizuia tu peke yake kula na kunywa, walakin min alkadhibi walbatili wallaghw, lakini funga ni kujizuia kutokana na kusema uongo pamoja na maneno ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, na kujizuia na kutofanya upuuzi mbalimbali ambao itakuwa ni sababu ya wewe kukuharibia ile saumu yako. Na nujahid anfusana, sisi kama Waislamu tunapoingia katika ibada ya funga tunatakiwa tuzipambanie nafsi zetu kutokana na funga zetu. Waliyakun siyamuna, na ziwe zile funga zetu, kama kana siyamu salafi hadhihi lumma, zifanane ziwe kama zilivyokuwa funga za wema waliotangulia katika umma huu. Hatta nanala min asiyami ma naluhu, ili tupate sisi kutokana na saumu zetu zile daraja na fadla ambazo wamezipata wale wema waliotangulia. Wa hatta yamunna Allahu alaina, na ili Allah subhanahu wa ta'ala azidi sisi kutupa neema mbalimbali ambazo tutanufaika nazo katika maisha yetu. Fanakuna min alladhina yadkhuluna aljannata min babi rayyan, ili tuweze kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala min babi rayyan, kupitia mlango ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuandaa maalumu kwa ajili ya wale ambao watakaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na nawafil siyam, zile funga za sunna ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea sisi waja wake kwa ajili ya kuweza kuchuma thawabu. Ndugu zangu katika iman, hadha huwa taarifu siyam, hii ndiyo taarifu na maana ya funga. Wa qabla shuru'i fil kalami ala ahkami siyam, kabla ya kuanza kueleza mambo mbalimbali yanayohusiana na somo, tuanze kufahamu ibada hii makusudio yake ni nini, na vile vile tupate muqaddimat, mambo ambayo ni utangulizi katika ibada hii ya saumu. Wa bihadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.